Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesikia pia gharama za ujenzi ya OPD na maabara kwamba fundi aliyeshinda kwa upande wa OPD ameshinda kwa milioni 46 na kwa upande wa maabara pia ameshinda kwa milioni 26. Je, naomba kuuliza kwamba hii milioni 46 na milioni 26 ni kwamba ni complete, kwamba atatukabidhi jengo?
Kwa hiyo kwa upande wa maabara tuligawanya milioni 150 itajenga laboratory, milioni 350 tunaipeleka huku kwenye jengo la OPD. Kwa hiyo kwa fedha zilizotajwa za ufundi ni lazima tukabidhiwe majengo na tunalipa kwa awamu. Kila hatua atakayofikia analipa. Kwa hiyo imetengwa kwa kila stage atakayomaliza kazi.
Ilikuwa ni vyema kama tungetajua kiasi ya fedha iliyotumika kununua hizo material, kwa sababu pia ni sehemu ya kuangalia vile vinavyopatikana hapa au vingine vinavyotoka nje ya hapa. Ni vizuri mwenyekiti, kama tungepata kidogo maelezo kuhusu vifaa hivi vilivyonunuliwa.
Tukapata bei ambazo kimsingi sisi hatukulizika nazo. Kwa hiyo tukaona kwa kuwa hizi bidhaa sio mtambuka na wale waliojaza kwenye mfumo wao hawajui hali halisi ya huku, kwa hiyo tukaona tuende kwa mzabuni ambaye ni loko, ambaye kimsingi anajua bidhaa inatoka wapi mpaka kufika hapa ataifikisha kwa shilingi ngapi. Kwa kufanya hivyo tuliokoa gharama kama shilingi milioni 5 kutoka kwenye zile bei ambazo tulizitangaza kule TANEPS.
Kwa nini nyinyi hamkwenda kumwambia Kerai alete kokoto kama mwanzo alivyokuwa analeta?
Kimsingi masharti ya Kerai ndio ambayo yalitufanya tusimpelekee, kwa sababu masharti yake, kwanza sharti la kwanza ni kwamba yeye anahitaji tumlipe kwanza ndipo aweze kutuletea.
Hapa hapa hatukuwa na fedha.
Ndio fedha tulikuwa nayo,
Sasa kwa nini usimlipe akuletee kwa bei ambayo kidogo inakuwa ni reasonable? Hilo la kwanza. La pili, mchanga Monduli watu wote wanajenga ni 500,000, kizidi 500,000 520,000. Kwa nini nyinyi mmenunua 550,000 na 50?
bei ambazo zimetajwa hapa. Kimsingi sisi tunanunua mchanga shilingi 500,000 kwa sababu tunakuwa na cash. Yaani mimi nikihitaji, ndio.
Unajua, ngoja nisaidie, usiniharibie ziara mapema. Kwa nini serikali inasema tutumie force account demo
Ni kwa ajili ya kupunguza gharama za mradi.
kwa ajili ya kupunguza gharama za, si ndio?
Mradi.
Ngoja, kwa sababu serikali inaleta fedha tayari na kuweka kwenye akaunti, na kila siku tunazungumza, ukiletewa fedha urasimu ni wa nini? Toa hela, lipa matiro, akuletee matiro. Mfano Balki leo amekuzia nondo 27,000, umemlipa, si ndio? Umeenda umechukua invoice, ukishachukua invoice kwa Balki, yani ni sawa, umemlipa, sababu utamlipa tu. Amekuuzia bei ya soko. Sitaki bei akienda huyu anauziwa huyu, nikija mimi nauziwa, akija serikali anauziwa tofauti. Kwa hiyo lazima mcheze hapo. Mimi nataka mjibadilishe kwamba tunapo sasa bado tunaendelea, sitegemei tena, sitegemei ukanunua na kokoto 1,300,000 na kitu. Nategemea sasa ujiengeze ununue kokoto kwa bei ya soko. Mmesema fundi hapa mpaka akamilishe kazi. Engineer, tunataka tuweke kwenye answer. Umeniambia kwamba huyu fundi anatukabidhi funguo. Na mimi waheshimiwa, naombeni sana katika kazi ambazo tutazitembelea. Hii ni hatua mbili na uzuri mmoja iko kwenye kata yangu. 26 anatukabidhi funguo. Umenielewa? Sitaki ubabaishaji huko mbele. Na waheshimiwa madiwani, sijasaini mkataba hata mmoja hizo yote miwili. Nilisema nitaona ili tukubaliane sote ndio nisaini mkataba. Sijausaini. Lazima mwe mmeniambia atapiga mpaka tone ya mwisho atakabidhi funguo, na sisi tutapitia mradi daily. Na mimi nitakuja siku zote, nitakusainia, nitasaini mkataba leo. Nimeshaona kazi, nitasaini mkataba. Isipokuwa lazima msimamie. Hapa mjafanya, mjatendea haki ili jengo. Mkiona ule msingi, mkiona na udongo unaojazwa, sijui hizo ufa mtaja kupeleka wapi. Mimi mngeniambia leo yale majengo mmeyatenganisha kwa sababu ya kutafuta hiyo foundation au kutafuta hiyo slope kule, ningeelewa. Angalia ile line ngapi mhandisi? Line 12 ni nyumba hii hapa. Hesabu hiyo line hapa. Ukipima hapo mita ngapi? 3. Ukienda ukipima pale karibu mita ngapi? 3.
Kwa hiyo lazima mfike mahali tufanye mhandisi, tufanye kazi kitaalamu. Sio mtu aje kutoka wizara kule ndo akuoneshe mapungufu. Tuoneshane kwanza sisi. Hapa tungekaa wote tukae chini, mtafute mtu mumweke, muangalie hivi tunafanyaje. Hii majengo, hili jengo, demo hili jengo limekaa vizuri. Unaweza kuweka expansion joint nani hapa? Ile jengo kule likajitegemea na hili likajitegemea, lakini ni jengo nini? Moja. Angeshindilia kwa layers. Yaani layer ya kwanza anatafuta nani, anatafuta mashine anai vibrate. Anakuja layer ya pili kwa layer hata 40 40. Kwa hiyo ile pale simamisha, akati ile udongo arudishe huku, aanze kushindilia kwa layer. Haya ndo maelekezo ya kamati ya fedha. Simamisha mhandisi, akate layer, ahamishie huku, ashindilie, apande kwa layer kwa kushindilia.